Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu BenPol, Bwana Bernard Paulo pamoja na mke wake Anerlisa Muigai, miongoni mwa madada matajiri kutoka pale Nairobi nchini Kenya. As you know, tunafahamu kwamba Beni ameoa na juzi kati zilitoka picha za harusi yao yeye pamoja na Anerlisa, lakini taarifa ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ni kwamba ndoa ya BenPol bwana inakalia, ipo kwenye moto hivi inachemka chemka, na kwa mujibu wa Anerlisa, kwa kile ambacho amekithibitisha ni kwamba wawili hao kwa sasa hawako sawa. Kwa hiyo muda wowote lolote linaweza kutokea, ingawa katika mitandao wanathibitisha kwamba tayari wamekwisha achana, lakini Anerlisa yeye alichokisema ni kwamba hawako sawa tu, ila hajaelezea kwamba hawako sawa, wamekosana, chanzo ni nini au imekuwaje, lakini kwa mujibu wake ameweza kutueleza kwamba hawako sawa. Nikaona si mbaya kwa kuwa Beni ni mtu wetu na tumekuwa tukifuatilia mambo yake, tunaweza tukakuletea story hii ukaweza kuifahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ndoa ya Ben Peace, BenPol mwenyewe. Last week BenPol aliposti picha za ndoa yake kama unakumbuka, wakiwa kanisani yeye pamoja na mke wake Bibi Anerlisa Muigai, na ni ndoa ambayo ilifungwa katika moja ya kanisa kule Nairobi nchini Kenya. Akawa anaposti picha, tukajua kwamba ndo tayari ndo wamefunga ndoa last week, lakini kumbe kwa taarifa ambazo zipo katika mitandao na watu wanazileta kwa kasi ni kwamba aliamua tu kuposti zile picha, lakini ndoa ilifungwa in corona season. Kama unakumbuka kipindi kile cha corona ndio ndoa ilifungwa, si sasa hivi. Na mimi nakumbuka kiukweli kipindi kile stories zilikuwa nyingi, BenPol ameoa, BenPol ameoa Kenya, BenPol ameoa Kenya. Ndio maana hata juzi kati zilivyotoka tena picha mpaka watu wakawa wanauliza kwamba ndoa yenu haiishi, mbona kila siku hii ndoa ipo tu, kila siku kila siku, ndoa gani isoisha? Kumbe bwana Beni aliamua tu kutoa zile picha, na ni kwa sababu ana wimbo mpya unaitwa Walimwengu, na inavyosemekana ni kwamba aliachia zile picha ili watu waweze kufuatilia na ngoma yake mpya. Lakini story iliyokuja kutrend katika mitandao ni kwamba Beni amekuwa akimkosea sana yule mwanamke, na mwanamke mpaka imefikia hatua amethibitisha kwenye mitandao kwamba hawako sawa. Na kwa mujibu wa wajuzi wa mambo wanasema tayari jini mkatakamba ameshaingia, na watu wanasema unajua yule mwanamke anamzidi kipato Beni. Ni dhahiri inaonekana mwanamke ana pesa sana. Kwa hiyo kuoa au kudate na mtu ambaye amekuzidi kipato, wanasema mara nyingi panakuwa pana usumbufu sana. Unaweza hata ukakosea kitu kadogo, lakini ukaonekana mtu fulani ambaye hauna maana. Umeona? Kwa hiyo tunaambiwa kwamba ndoa ya BenPol pamoja na Anerlisa kwa sasa kuna jini mkatakamba tayari amekwisha kuingia, na mambo yamekuwa vululu vululu, yani mambo hayapo bulbul, mambo ni mabaya kiukweli. Sasa comment za waja wanamwambia kwamba Beni arudi tu Tanzania aendelee kufanya muziki. Haya mambo tena kutegemea mwanamke anakuwa kama sio mazuri. Kuna kitu kimoja ambacho Anerlisa aliandika kupitia Insta story yake, na ndio kiliweza kuleta mjadala mkubwa mpaka hata yale ambayo alikuwa akizungumzwa nyuma watu wakaanza kuyajumlisha kutokana na kile ambacho Anerlisa alikiandika. Kuna screenshot ambayo Anerlisa aliiposti kupitia Insta story yake ambayo ilikuwa ikimuonyesha kwamba BenPol alikuwa yuko live akizungumza na mashabiki zake, na miongoni mwa watu ambao akizungumza nao ni wanawake. Kuna mwanamke ambaye anaonekana katika hii screenshot ambayo Anerlisa alitumiwa na mtu, ni yani mwanamke alikuwa amelala huko aliko yeye, Ben yuko live katika live yake. Si unajua siku hizi live unapiga story na mtu nini vitu kaa hizo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo BenPol alikuwa akivizungumza ambavyo yani kuna mtu alishindwa kuvielewa. Kwa mume wa mtu kuzungumza mambo yake au kuzungumza vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa na katika mitandao na ni usiku, inakuwa hai make sense. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu alimpigia simu Anerlisa akamwambia mbona mume wako anafanya hivi, inakuaje? Kwa Anerlisa akaenda kuandika kitu ambacho alikiandika kwa Kiingereza, lakini mimi nitakutafsiria. Anasema kwamba kuna mtu ambaye alimpigia simu, Anerlisa akamuuliza kwamba kama kuna kitu kibaya kimetokea kati yake na mume wake, kwa sababu mume wake alikuwa live na kuna vitu ambavyo alikuwa anavizungumza. Yule mtu aliyempigia simu Anerlisa akawa havielewi. Kwa hiyo alichokifanya yule mtu aka screenshot akamtumia Anerlisa. Anerlisa anasema kwa bahati mbaya hakubahatika kwenda kuitazama ile live ya mume wake, lakini ambacho anahitaji kukiweka sawa ni kwamba yeye na mume wake hawapo katika good term, hawapo katika wakati mzuri, yani yeye na mume wake hawapatani. Yani tuseme kama kuna magomvi, kuna kitu kibaya au kuna chochote kile ambacho kinaendelea katika ndoa yao. Na akasema kwamba yeye kama yeye ni mtu ambaye anapenda kulinda sana image yake, anasema anapenda sana kulinda heshima yake, ni mtu fulani ambaye hapendi hata kama wakikosana na mume wake hayatoe mambo yao ndani aje ayalete katika mitandao. Ndio kitu ambacho aliandika. Na akasema ambacho anatambua yeye kwamba yeye ambacho anaamini na anachoelewa, mwanaume yoyote yule anapaswa kumheshimu mke wake. Yani lazima uwe unamheshimu mke wako, si tu BenPol, hata wanaume wengine. Umeona? Kwa hiyo kumbe Beni alikuwa live. Mi pia sikubahatika kuitazama live yake. Tumekuja tu kuona baada ya Anerlisa kuandika hichi na kutoa ushuhuda kwamba hawako sawa ili kuprove yale ambayo yanaendelea katika mitandao. Na akasema kwamba yule mtu alimpigia simu kumuuliza, vipi, mbona mume wako yupo kwenye mitandao huko na anazungumza vitu ambavyo sio vizuri, mi sivielewi, kuna ubaya naye, kuna nini ambacho kinaendelea? Anerlisa anasema hakuna bahati ya kwenda kuitazama live ya BenPol, but kitu ambacho alitaka kukiweka sawa, yeye na mume wake hawapo vizuri, hawana maelewano mazuri ambayo labda angeweza kumpigia simu kumzuia kufanya nini, lakini kitu ambacho anakijua yeye, mwanaume yeyote yule anapaswa kuwa na heshima kwa mke wake. Kwa hiyo kile kumbe ambacho kilikuwa kikiendelea kuzungumzia katika mitandao, kina Juma Lokole wanaandika sijui kina nani kina nani, kumbe kitakuwa kina ukweli, kwa sababu Anerlisa anathibitisha kwamba hawako poa. Kwa hiyo kumbe hizi story ambazo zinaendelea katika mitandao kwamba Beni ndoa yake imeingia jini mkata kamba, kuna mambo fulani ambayo yanaendelea katika ndoa yake, inasemekana kwamba Beni amekuwa akimchiti mke wake, inasemekana, lakini I'm not sure kwamba nimemkuta, no, inasemekana kwamba Beni amekuwa akimchiti mke wake sana nini na nini. Kwa hiyo vitu vile vimekuwa havimpendezi Anerlisa, ndio maana imefikia hatua hiyo. Kwa hiyo kumbe hata yale mambo ya ndani yamekuwa yakienda katika mitandao. Wengine wakawa wanasema kwamba Anerlisa amekuja kuandika hivi ili tuweze kuwapa attention, tuweze kuwafuatilia kwa sababu Beni ana ngoma mpya ametoa ni kiki. Lakini mbona huyu dada waga sio mtu wa makiki? Ni nini ambacho kinaendelea? Wacha tuone ni kitu gani kitatokea. Lakini mpaka Anerlisa anafikia kuandika hivi, kulikuwa kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiendelea kutrend katika mitandao na watu wengi sana ambao waliandika. Miongoni mwao niliona kwa Juma Lokole. Juma pia ni kama vile alikuja kutuletea viji maneno maneno fulani hivi vikimaanisha kwamba ndoa ya kaka yetu imeingia jini mkatakamba. Aliandika kwamba kila siku nasema ukipata nafasi tumia kwa mambo ya msingi, sio wengine na kazi mnaacha mkishapata wapenzi wenye vijisenti, kurudi mnaona haya kazini. Akaendelea kuandika kwamba go to the topic, kizungu kidogo, sio Juma ni mtu fulani wa matani. Kumbe kaka yetu anayetoka kule makao makuu ya nchi, msanii mmoja hivyo Bongo Flava aliyekuwa anaturusha roho akiwa duniani kule Dubai sijui wapi na mchumba wake kutoka kwa majirani pale Kenya, kumbe wameachana kitambo. Kaka kaachwa na shemeji kutoka hapo kwa majirani zetu, ni muda tu hawapo pamoja. Kaeni kwa kutulia tuendelee. Sababu sijajua ya kaka kupigwa kikono mpaka sasa hivi, ila hawapo pamoja muda tu. Hakuwahi kufunga ndoa, ni video tu zile. Nasikia kaka yetu anazimwaga picha kijanja watu wasijue. Mpaka sasa kaka ameshafuta picha zote za shemeji yetu, kaacha moja tu au mbili, anajifanya mzungu eti. Ukumbusho. Na shemeji kafuta za kaka zote kabisa, hazipo kwenye peji yake. Shemeji hataki hata kumsikia wala kumuona kaka tena. Sasa sijui tutarudi studio kuingiza voko kama zamani, tukamuungishe huko YouTube. Kaka rudi kazini, bado una uwezo, usione haya. Alichokuwa kimaanisha Juma Lokole, it means kwamba anauliza kwa nini kaka zetu wa Kitanzania wakishapata wanawake ambao wanakuwa wana pesa huwa wanaacha kazi. Unakumbuka BenPol ni muda mrefu sana hajatoa ngoma, amekuwa ni mtu fulani ambaye yuko busy na mahusiano. BenPol anatoa ngoma lakini si ule moto ambao alikuwa nao tulikuwa tumemzoea. Siku hizi muziki umekuwa kama burudani kwake, not a job. Umeona, tofauti na kama alivyokuwa zamani akifanya kama kazi, kama ajira. Imekuwa kama burudani, akitaka kujiburudisha kama hivi ana ngoma inaitwa Walimwengu, kwa sababu watu wamemsema sana. Ameingia studio amerudia ngoma inaitwa Walimwengu, ngoma ambayo ilifanyika zamani kule kitambo. Kwa ambacho kwa kimaanisha Juma kwamba Beni arudi tu afanye kazi, na anachomaanisha Juma ni kwamba Beni ameachwa kitambo na yule mwanamke muda mrefu kabisa ameachwa. Kwa hiyo anashindwa kuonyesha ukweli kwamba ameachwa, anaamua kujipostisha zile picha za harusi ambayo ilifungwa kitambo huko, anaposti vile ili watu wajue. Na akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba tayari Beni ameshadelete zile picha za Anerlisa kwenye peji yake, amebakiza kama mbili tu, na Anerlisa amefuta zote kabisa kwenye peji ya BenPol. Mimi nimelithibitisha hilo baada ya kupita katika peji zao. Kiukweli kwenye peji ya Beni sijaona picha za Anerlisa, labda kama zipo chini huko ambako sijafika, lakini kwenye peji ya Anerlisa pote hakuna picha ya Beni hata moja, sababu nimeanza mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu yeye ana posti chache, Beni ana posti nyingi sana, inakuwa ngumu kuja kuona picha ya Anerlisa. Umeona? Kwa hiyo kwenye peji ya Anerlisa, Anerlisa amefuta zote zote za BenPol. Na hapa ndo tunaanza kuamini Juma alichokiandika na kile alichokithibitisha Anerlisa kwamba hatupo sawa. Kwa hiyo kumbe ni tayari wameshaachana. That's why Beni akaenda live akaanza kuzungumza mambo ambayo hata yule mtu ilibidi ampigie Anerlisa kumuuliza, hata kama umetofautiana na mume wako, mbona yupo katika mitandao anazungumza mambo mazito? Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tunavyoambiwa kwamba tayari BenPol na mke wake wameachana kwa mujibu wa Juma kile alichokiandika, lakini pia kwa hichi alichokithibitisha Anerlisa, yeye anasema hawako sawa. So sijajua kama watarudiana, hatuwezi kujua, na sisi tunaombea warudiane, Mambo ya kuachana ishapitwa na wakati. Tunawaambia warudiane waweze hata kupata na mtoto jamani. Ndoa imefungwa tu hapo mwezi wa ngapi? Leo tena mnataka muanze kuachana. Mambo gani tena hayo? Tunataka kaka apate mtoto mwingine kwa sababu tayari Ben Paul ana mtoto. Kwa hiyo kinachoendelea hapa, Beni akaamua kutoa wimbo unaitwa Walimwengu ili kuweza kuendelea kuwapiga madongo walimwengu ambao wanafuatilia mahusiano yao. Kwa hiyo sisi si kwamba tunamfuatilia sana Benadi, lakini tunakuwa tunazungumza yanayoendelea katika mitandao. Msemo wa Juma bwana, Benadi alitamba alivyokuwa kule Dubai, alikuwa yeye ndo yeye, nakwambia, anatembelea yale magari makubwa makubwa, anafika tu sehemu anafunguliwa gari anaingia. Kama kuna mtu amekula bata, Beni amekula bata. Mwaka jana ile mwaka mzima alikuwa ni mtu wa bata, hana Jumapili wala Jumatatu, hana Jumatano wala Alhamis. Yani ni weekend kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, yani haikatiki kwa sababu yupo na bibi Anerlisa Muigai, miongoni mwa watoto wa matajiri kutoka pale Nairobi nchini Kenya, na yeye pia ni tajiri. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa hakuna shida kabisa, lakini kinachoendelea katika mitandao ndio hichi kwamba tayari jini mkatakamba ameshapita. Watu wanasema mapenzi ya wasanii bwana imekuwa mtihani, yani kuona msanii anadumu kwenye ndoa, kuona msanii anatulia inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo iko hivyo, wacha tuone kitakachotokea ni nini. Kama Beni atajibu hatutosita kukufahamisha, lakini Anerlisa amethibitisha kwamba hawako sawa kwa sasa. Kwa hiyo yetu macho, kama ni kiki tutaona, kama ni kweli haya, si tunawaombea tu waweze kupatana, hakuna lingine la ziada. Mimi naitwa Fatma, big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.